Hata mimi nina certain level of fear of failure. Hiyo lazima ni admit hapa. Ni sio mchakato wa kufeli, sio mchakato rahisi kama nilivyokuwa nazungumzia hapa. Lakini bado ninarudi pale pale kwamba lazima ukubali kwamba kuna kufeli. Sasa kitu cha msingi na ambacho nilikisema awali ni kwamba unapaswa kujiandaa kufeli kuliko kufanikiwa, kwa sababu kufanikiwa ni celebration. Yani na ukishaanza kufanikiwa, kila mmoja ambaye alikuwa anakuangalia anakuja. Ni sherehe kwa kifupi. Mafanikio ni sherehe. Kwa hiyo you don't have to worry about it.
Huhitaji kujiandaa.
Wala huhitaji kujiandaa. Mafanikio huhitaji kujiandaa chochote. Tena everything will fall in place. So that is the part that you need to forget about.
Yeah.
Kwa kitu muhimu sana ni kwamba unapaswa ufikirie ninajiandaje kwenye kufeli na kukubali kwamba hii nimefeli. Na mi nasema yani chance ya kufeli ni kubwa kuliko ya kufanikiwa katika maisha.
Yeah.
That's why there is a very small percent ya watu waliofanikiwa.
Yeah.
Kwa nafasi, no, possibility, uwezekano wa kufeli ni mkubwa kuliko uwezekano wa kufanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo maandalizi ya kufeli yanapaswa kuwa makubwa kuliko maandalizi ya kufanikiwa. Hiyo ni kitu ambayo inabidi watu waichukue tu na kujua kwamba ndio uhalisia. Sasa fulani au jamii itakuchukuliaje au ndugu atakuchukuliaje? Hapana, hiyo ni safari yako. Ni safari yako binafsi. Kwa hiyo ni wewe tu na mipango yako kwamba nimeshafeli, sina, inabidi niendelee na maisha.
Yeah.
Kwa watakuchukuliaje ni swala jingine. Wewe unatakiwa tufikirie kwamba nitaendeleaje na maisha yangu kwenye hii safari. Kwa hiyo perception ya watu kwa kweli haipaswi kuwa sehemu kubwa sana ya shida ya safari yako, kwa sababu mwisho wa siku ni wewe utarudi tena kwenye drawing board, utarudi na kuchora na kuamua kuanza safari mpya au kwenda kwenye uelekeo tofauti.
So either you pivot au unafanya kitu kipya au unafanya kitu kile kile kwa namna mpya.
Yeah. Definitely. Yes.
Sawa sawa.